Ndo mshairi akasema, la tahkumanna bima sami'ta anil wara in rumta adlan fahkumanna bima tara falarubba akhbarin atatka muribatun a'mat uyunaka an haqiqati ma jara. Usihukumu kwa yale unaosikia kwa watu. Ikiwa kusudia uadilifu, basi jaribu kuhukumu kwa ulichokiona, pamoja na kuwa si chochote utakachokiona utakipatia hukumu sahihi. Wewe wasemaje? Mchana wa Ramadhani umemwona mtu yuala barabarani, kisha baadaye yukwambia nimekuja kufuturu, kufungua mwadhini, nisaidie tende mbili na mimi nifungue mwadhini. Utasemaje? Utasema wewe kobe, nimekuona mchana wala sasa hivi wataka tende ufungue mwadhini, ufungue mwadhini gani? Ni kweli amekula, ndiyo, si ndio? Lakini je, kwa kuwa amekula tayari ashakuwa kobe? Ameshakuwa kobe? Nikisema kobe mwanielewa ama ni istilahi za Kenya hizo? Huku pia ni hivyo mnatumia. Ukisema kwamba hajafunga hujakosea kwa sababu umemwona akila, si ndio? Lakini itakuwa hukumu yako ni makosa. Ilikuwa wafaa muulize, kwa nini wewe wasema umefunga na umekula? Labda amekula amesahau. Wao muona yule yeye amesahau kwamba mfunga, akala vizuri, baada ya mkumbuka mfunga, yeye endelea na somo. Sasa wewe ukimhukumia kwamba hajafunga ni kobe, wewe itakuwa hukumu yako si sahihi na ni dhulma. Na mtu akila ikiwa amesahau, akinywa ikiwa amesahau, fayut'imuhu rabbuhu wa yasqihi, Allah ndo amemlisha na Allah ndo amemnyisha. Maadamu amesahau bado funga yake iko pale pale.